Itasaidia pia wale wenye timu mbalimbali kuweza kupata wachezaji wazuri ambao sisi tutakuwa tumewakusanya kwa wakati mmoja. Lakini pia tunategemea kuwatoa wachezaji wetu nje ya mipaka ya Dodoma wakacheze katika ligi daraja ya kwanza, ligi ya mabingwa daraja ya kwanza na ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Hayo ndio makusudio yetu makubwa. Na sisi mpango wetu mkubwa, ndugu yangu Mkazuzu, na kamwambie pia Shafii, sisi Dodoma huwa hatupendi kushindwa na huwa tunapenda mambo yetu kuwa makubwa sana. Si ajabu ile Ndondo Cup ya Dar es Salaam ikawa ya pili, hii itakuwa ya kwanza. Nasema si ajabu kwa sababu tukianza mwaka huu lakini tuna mipango endelevu. Mimi nimeshawashirikisha ndugu zetu wa kampuni ya Masita ya kule Uholanzi ambao nimewaomba pia na wenyewe wawe sehemu ya ufadhili wa mashindano haya. Kwa tunategemea kuifanya Dodoma mashindano yake yawe tofauti kidogo. Kwa mara ya kwanza tutaanza mwaka huu, lakini mwendelezo wake utakuwa mkubwa, na mimi natumai kwa sababu ligi kuu inakwenda ukingoni hivi sasa, sehemu pekee ya burudani kwa wananchi wa Dodoma itakuwa ni hapo katika Ndondo Cup, mashindano haya makubwa kabisa ambayo tunaamini kwamba mwisho wa siku yatakwenda kusaidia sana kuchochea michezo katika eneo letu la Dodoma. Lakini vile vile itakuwa sehemu pia ya kuwatangaza wachezaji wetu. Tumeona pale Dar es Salaam Iddy Nado amecheza Ndondo, hivi sasa anacheza Azam. Lakini hata George Mpole pia alicheza pale Ndondo. Lakini sisi hapa tunao wachezaji ambao wengi sana hawajatoka katika mifumo yetu, wakazi wa Dodoma, lakini wanacheza timu kubwa, lakini hawajatokana katika mfumo rasmi kama huu. Wako akina Yasini ambaye anacheza Yanga, yuko Metacha anayecheza Polisi, na wako wengineo wengi. Lakini pia yuko Ulimwengu anayecheza TP Mazembe ambaye ametoka timu ya Area C hapa. Sasa kwa hivi karibuni tumepoteza namna ya kuweza kuwaibua wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaamini kupitia mashindano haya tutaanza kutengeneza mfumo mzuri wa wachezaji wengi wa Dodoma kupata fursa ya kuweza kucheza kitaifa na kimataifa. La mwisho, nitoe rai kwa timu zote za Dodoma kuhakikisha inachangamkia fursa hii kubwa ya michezo ambayo imekuja hapa kwetu. Imani yangu ni kwamba mtatoa ushirikiano kwa chama cha soka cha mkoa wa Dodoma ili tuaratibu mashindano hayo kwa uzuri na ufanisi mkubwa, na mwisho wa siku malengo yetu yaweze kutimia. Utaratibu wa mashindano yatakwendaje, chama cha soka mkoa wa Dodoma watautoa, lakini najua Dodoma ina timu nyingi sana, ukiacha hapa katikati, lakini na pia pembezoni kuna timu nyingi sana. Kwa hiyo utaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha pia tunapata timu nyingi, badala ya kuwa na timu nyingi zinatoka sehemu moja, lakini pia ile jiografia ya jiji letu la Dodoma, timu nyingi pia zaidi ziweze kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano haya. Kwa ndugu zangu, ya kwangu mimi alikuwa ni hayo. Nirudie tena kusema kwamba tumenuia kuikuza sekta hii ya michezo hapa, na mimi niko tayari kuendelea kutoa ushirikiano ili mwisho wa siku michezo katika mkoa wetu wa Dodoma na hususan jimbo la Dodoma mjini iendelee kukua kila siku. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.